La janga la homa la korona halijawasaza watoto yatima katika eneo la Kisaju, kaunti ya Kajiado. Kwenye makao ya watoto mayatima ya Jesus Hopes House of Hope, taswira ya upungufu wa chakula na ukosefu wa bidhaa muhimu ni dhahiri. Watoto hao hawana lolote lile la kusherekea licha ya dunia nzima kujiunga pamoja katika kusherekea kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu Kristo. Askofu Peter Njau, msimamizi wa kituo hicho, amehoji kwamba msimu huu hakuja kuwa na Wasamaria wema waliojitokeza kuwakumbuka watoto kama hao kama ilivyo ada msimu huu tofauti na misimu mingine, labda kutokana na janga la korona.
Wakati huu ni wakati wa Krismasi, na wakati mwingi wakati wa Krismasi huwa tunaona tunatembelewa na watu tofauti na kampuni tofauti tofauti, lakini wakati huu mwaka huu hakuna wageni tumepata na hakuna watu wamekuja kutusaidia, na hata serikali hatujaona wakija kutusaidia.
Kumekuwa ni wakati ambao umekuwa ni wakati wa ugumu sana, kwa maana kwa wakati kama hii sasa, hii shule ingejaa hapa kote, ingekuwa imejaa na ingekuwa na sherehe kubwa, watoto wangekuwa wanasherehekea kumalizia Krismasi vizuri, lakini kwa sababu ya corona vile ilivyotokea sasa, kumekuwa na shida kubwa kama hiyo.
Even in this month of December, we were expecting guests and more people who were helping us. But when this pandemic came, we have nowhere to depend on, and we are very, but we still trust in God for more.
Our father, who is in Jesus Hopes, has been struggling to find for us food, but now in this situation of coronavirus, it's very hard. If there is just anyone who is with anything, just provide, and God will bless you.
Naam, bila shaka aliye nacho awakumbuke na wengine, maana kula ni kwako, lakini pia mwingine kama hana basi.